Yes, bwana mambo vipi? Ujambo na karibu Media, kituo chako bora jasogezea updates zote kali za mastaa mbalimbali ambazo zina trend kila siku ndani na nje ya nchi ya Tanzania. Ungana nami presenter wako Biologist Andrew mpaka mwisho update hii kwa kubonyeza neno lililoandikwa subscribe, lakini pia unaweza turn notification kwa kubonyeza alama ya kengele. Itakuwa rahisi sana kupata mfululizo wa habari zetu zote ambazo ziko na trend hapa Bio Media kwa wakati. Yes, bwana, moja story ambazo zinaendelea kumekea ndani hivi sasa kwa mitandao ya kijamii, moja story ambazo zina trend na kuzua mjadala mingi sana. Hii ni baada ya mama mzazi wa Zuchu, bibi ya Khadija Omar Kopa, nguli ya muziki miondoko ya taarabu huko visiwani Zanzibar bana, kumshushia kichambo mamake na Diamond, lakini pia kumchana makavu. Hii ni baada ya mamake na Diamond bana siku ya jana kuishangaza mitandao ya kijamii. Hii ni baada ya kile ambacho alikizungumza kwenye moja ya interview ambayo amefanya na moja ya chombo cha habari hapa nchini kwetu Tanzania. Sikika mamake na Diamond akizungumza kusema kwamba kwa sasa anamshauri mtoto wake aoe mwanamke ambaye atakuwa kwanza na hofu ya Mungu, lakini pia atatakiwa awe anaipenda familia na kuijali, lakini vile vile awe na adabu, kwa maana kwamba hakuna mama ambaye anaweza akafurahia kumuona mtoto wake akiwa na mahusiano na mwanamke ambaye hana adabu, hana nidhamu wala si mcha Mungu. Kwa maana kwamba hii kauli ambayo ameizungumza mamake na Diamond, dhahiri shahiri kwamba amemgusa mwanadada Zuchu, kwa sababu Zuchu ndiye ambaye alikuwa na mahusiano na mzee mzima Diamond. Kwa hiyo kwa kile ambacho mamake na Diamond kipindi fulani hivi ambapo alikuwa akizungumza juu ya mahusiano ya Zuchu na Diamond na kusema kwamba amekuwa mara kadhaa hamtaki Zuchu, hiki ndicho ambacho kimethibitika siku ya jana baada ya kuzungumza hayo na kuweka wazi kusema kwamba hakuna mama ambaye anaweza akapenda kumuona mtoto wake akiwa na mahusiano na mwanamke ambaye hana nidhamu, hana adabu, lakini pia sio mcha Mungu, kwa maana kwamba hana hofu ya Mungu. Na mwanadada Zuchu bana, miongoni mwa mashabiki wamekuwa wakizungumza mengi sana kusema kwamba Zuchu bana, ni kweli tabia ambayo amekuwa akiionyesha kwa mtandao wa kijamii kama vile haina adabu hivi, kwa maana kwamba kama vile hana nidhamu, japokuwa mamake mara kadhaa amekuwa akimtetea Zuchu kwa kusema kwamba ni miongoni mwa watoto ambao amewalea katika misingi ya dini. Na pia mamake na Zuchu alizungumza kusema kwamba Zuchu bana ni miongoni mwa watoto wake wa kike ambao kiukweli amekuwa akiwapa zile protocol za dini sana. Kwa hiyo hata hiki ambacho amekuwa akiendelea kutrend kwa mtandao wa kijamii, baadhi ya mashabiki pia wamekizungumza kusema kwamba huenda ikawa labda mamake na Zuchu amekuwa tu akimtetea Zuchu, lakini ukweli ni kwamba Zuchu kama vile hana nidhamu, lakini pia Zuchu hana adabu kwa hiki ambacho amekizungumza mamake na Diamond. Hapa anamzungumzia Bi Sandra bana aka Mama Dangote. Ni mambo ambayo kiukweli amekuwa akitrend na kuzua mjadala mingi sana kwa mitandao ya kijamii. Lakini haya yote bana yametokana na siku ya juzi kati hivi mwanadada Zuchu kutangaza kwa mitandao ya kijamii kusema kwamba ameamua kuishi maisha yake takriban miaka 3 ambayo alikuwa katika mahusiano na bwana mkubwa Diamond. Ameona amwache Diamond na maisha yake kwa sababu Diamond bana ni miongoni mwa wanaume ambao amekuwa akitumika sana kumchafua mwanadada Zuchu. Zuchu kuonekana ya kwamba kama vile amekuwa akijipendekeza, lakini pia amekuwa akijikomba komba sana kwa mzee mzima Diamond, mpaka kufika mbali zaidi Zuchu kuzungumza kusema kwamba ameamua kumwacha Diamond. Sasa wale wote ambao amekuwa akimtamani Diamond, wale wote ambao amekuwa akimtamania Diamond, basi huu ni muda wao kuwa na Diamond, lakini kwa yeye hivi sasa ameamua kuishi maisha yake. Hiyo ni trending ambayo kiukweli imekuwa ikigonga sana vichwa vya habari kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii. Lakini wapo mashabiki ambao kama vile hawaamini hivi kusema kwamba wameshazoea Zuchu na Diamond. Mara kadhaa wamekuwa wakizungumza kwa mitandao ya kijamii kwamba wanaachana, alafu baadaye wanakuja wanarudiana. Kwa hiyo hata ile ambalo Zuchu amelitangaza huenda tu ikawa labda sio kweli bwana, kwa maana kwamba amekuwa akitafuta tu trending. Na mbaya zaidi ni kwamba hivi sasa Zuchu bana ameachia kionjo cha nyimbo yake ambayo kiukweli imekuwa kama miongoni mwa nyimbo ambazo Zuchu ameimba kama vile ameguswa sana na kuumizwa na mapenzi. Kwa hiyo dhahiri shahiri kwamba hiki ambacho kinaendelea huenda tu ikawa labda Zuchu na Diamond wameamua kukitengeneza tu ili Zuchu aweze kuachia hii nyimbo yake ambayo inaonekana kwamba kama vile ikigusa hivi hisia za mashabiki, kuonekana kwamba ameteswa na mapenzi. Kwa dhahiri shahiri kwamba mashabiki pia mpaka hivi sasa bado kama vile hawaamini kwamba Zuchu na mzee mzima Diamond ya kwamba ameachana, lakini kwa hiki ambacho mama yake na Diamond amekizungumza, dhahiri shahiri kwamba mashabiki wataanza kuamini kwa kuhisi kwamba ni kweli bwana, kumbe mama yake na Diamond alikuwa ampendi mwanadada Zuchu. Lakini baadhi ya mashabiki wamesema kwamba hiki ambacho amekuwa akifanya mama yake na Diamond kama vile sio kitu kizuri, kwa sababu yeye kama mama isingepaswa aweze kumuingilia mtoto wake wa kiume kwenye mapenzi yake, kwa maana kwamba mama kumuingilia mtoto wake wa kiume kwenye mahusiano yake ni swala la fedheha, kwa sababu watu wengi wanaweza kuhisi kwamba huenda Diamond anatoa kimahusiano na mama yake, na ndio maana amekuwa akitengeneza mazingira ya kumuonea wivu mwanadada Zuchu mara kadhaa, kwa sababu interview mbalimbali ambazo mama yake na Diamond ambazo amekuwa akizifanya tokea Diamond yupo katika mahusiano na mwanadada Zuchu, mama yake na Diamond mara kadhaa amekuwa akikataa kusema kwamba hayatambui mahusiano ya Diamond na Zuchu kwa sababu Zuchu hana adabu, lakini pia Zuchu hana heshima, lakini vile vile Zuchu hana hofu ya Mungu, kwa maana kwamba kitu ambacho yeye anaelewa ni kwamba Zuchu na Diamond ni mtu na bosi wake, na hii kauli imekuja kujithibitisha siku ya jana kwenye interview ambayo amefanya mamake na Diamond na moja ya chombo cha habari hapa nchini kwetu Tanzania. Sasa baada ya hizi vuta nikuvute baina ya mashabiki, mamake na Diamond, Diamond na Zuchu, siku ya jana tumeona kwenye moja interview ambayo amefanya na moja ya chombo cha habari hapa Tanzania, mama mzazi wa Zuchu hapa anamzungumzia bibi Khadija Omar Kopa, nguli ya muziki miondoko taarabu huko visiwani Zanzibar bana. Ameamua kulizungumzia hili swala baada ya kukaa kimya kwa muda mrefu na kusema Kusema kwamba Zuchu sio limbukeni wa mapenzi na Zuchu hakuzaliwa kwa ajili ya Diamond. Kwa wale wote ambao wamekuwa wakizungumza kusema kwamba Zuchu sijui hawezi kuishi bila Diamond, hicho kitu sio cha kweli, kwa sababu Zuchu nimemlea katika misingi ya dini, lakini pia kabla hajaenda Wasafi kukutana na huyo Diamond, mnadhani kwamba alikuwa akiishi maisha gani? Kwa maana kwamba mitandao ya kijamii huwa imezoea kuandika kile ambacho wao wanajisikia, lakini tosha tu kusema kwamba Zuchu ana uwezo wa kuishi bila Diamond na maisha ya Zuchu bila Diamond yanakwenda, kwa sababu kipindi fulani hivi tulikuwa tukisumbuka sana kiuchumi, lakini kwa sasa itosha tu kusema kwamba tayari tumeshajipata, kwa maana kwamba hakuna kitu chochote ambacho kitakachoweza kutusumbua na Zuchu ataishi maisha mazuri tu hata bila huyo Diamond Platnumz. Ni kauli ambayo amezungumza mama yake na Zuchu, lakini pia amezungumza kumchana makavu mama yake na Diamond kwa kusema kwamba inanipa mashaka sana, lakini pia imekuwa ikiniwadhisha tokea nisikie taarifa kwamba Zuchu ameachana na Diamond, baada ya kuona mzazi mwenzangu akizungumza kusema kwamba sijui amefurahishwa na kitendo cha Diamond kumwacha Zuchu kwa sababu Zuchu sijui hana nidhamu, hana heshima wala hana adabu. Ni kitu ambacho cha fedhea yeye kama mama kuanza kuzungumza kauli kama hiyo, kwa sababu wazazi ilibidi tuwaweke chini watoto wetu afu tuanze kuwasi kuwapa lile darasa ili waweze kufunga ndoa, lakini yeye kufurahia kutamani kuona mtoto wake akioa mwanamke mwingine. Sasa atawagombanisha mtoto wake na wanawake wangapi? Kwa sababu mara kadhaa mtoto wake anapokuwa na mahusiano yeye ndo anakuwa kipaumbele kwanza kuyazungumza mahusiano kwa mitandao ya kijamii, na ni kitu ambacho kinanitia sana mashaka mimi kama mama, na siwezi kufurahishwa kuona mama mwenzangu akifanya kitu ambacho kama vile cha kuleta fedheha kwenye mitandao ya kijamii. Alimaliza kuzungumza mama yake na Zuchu kuonekana kwamba kama vile mama yake na Diamond amekuwa akimpangia sana mtoto wake wanawake wa kuona, ni kitu ambacho kama vile sio kizuri hivi, kwa maana kwamba yeye kama mama ilibidi amwache tu mtoto wake atafute mwanamke sahihi alafu aende kujitambulisha nyumbani kwa mama yake. Hapo ndipo ambapo ilimbidi yeye kama mama aweke chini watoto zake aanze kuwafunza misingi ya ndoa jinsi inavyokuwa, lakini yeye sio kuzungumza kwa mitandao ya kijamii kusema kwamba hataki kumuona mwanamke huyu, hataki kumuona mwanamke huyu. Sasa Diamond atabadilisha wanawake wangapi? Ni kauli ambayo pia amezungumza mamake na Zuchu juu hiki ambacho mamake na Diamond alikizungumza siku ya jana, kumuona kwamba Zuchu kama vile hana adabu na kuzungumza kusema kwamba anatamani kuona mtoto wake akioa mwanamke mwenye heshima, lakini pia mcha Mungu, lakini vile vile ambaye anakuwa akiwajali wazazi wa bwana mkubwa Diamond. Nadhani kwamba hiki ambacho amekizungumza mamake na Diamond kumhusu Zuchu, nahisi kwamba ni kweli kitu sahihi kwa mama kuingilia mahusiano ya mtoto wako na mama kumpangia mtoto wake wa kiume aina ya wanawake wa kuoa. Drop ya comment hapo chini kwa comment section juu hiki ambacho amekuwa akifanya mamake na Diamond kwa mtoto wake Diamond. Naamini kwamba kile ambacho watu wamekuwa wakizungumza kwamba Diamond amekuwa akitoa mahusiano na mama yake au mamake na Diamond kweli anataka mwanae asiharibikiwe, kwa maana kwamba awe na wanawake ambao watakuwa na hofu ya Mungu, awe na wanawake ambao hawatakuwa na tamaa za maisha ya kidunia. Ukidrop ya comment hapo chini kwenye comment section, tutakutana next video. I hope mmeenjoy matufikia. This is the voice of biologist Andrew, the most expensive presenter from Bio Media. Baki nasi for more update. Ciao.